Huyu ni mke wa kiongozi wetu aliyepigwa risasi. Naomba uje mbele hapa mama Neema. Kiongozi wetu kwa wanachadema na wanawake wenzako juu ya tukio lilivyokuwa. Naomba nikukaribishe useme japo neno. Najua inakuumiza lakini jipe moyo.
Peoples, naweza nikasema labda sina uzoefu wa kuongea mbele za watu wengi, na labda leo ndo mara yangu ya kwanza, lakini nitajitahidi. Naitwa Neema Lameki, nimetoka Singida, wilaya Manyoni, kata ya Mkwesi. Mimi ndio mke wa marehemu John Juma Mohamed ambaye alikuwa mgombea kwa tiketi ya Chadema mwenyekiti wa kitongoji. Labda naweza kusema hivi, siku ya tukio maaskari wamemfuata mpaka nyumbani kwangu, maaskari wanne wakiwa wana bunduki wamekuja mpaka nyumbani, wamemfuata mume wangu saa 8 za usiku, wakampiga risasi mbele yangu na mbele ya mtoto, sio peke yangu tu, na mbele ya mtoto wamempiga risasi 4, risasi 3 alizikwepa nikiwa nashuhudia hivi, lakini risasi ya 4 ndio ikampata akaanguka chini. Hakuchukua muda akafa hapo hapo, na maaskari waligeuza wakakimbia, wakamwacha akiwa akaanguka pale chini nyumbani kwangu. Lakini taarifa ya habari ilipokuja kutoka ikasemekana kuwa walienda kufanya fujo, kulikuwa kuna mkutano wa CCM nyumba ya jirani, wenyewe wakaenda kuvamia, maaskari wakaitwa ili waje watulize fujo, akapigwa kwa bahati mbaya. Maaskari wakati wanatuliza zile fujo walipiga risasi juu. Kwa bahati mbaya ile risasi ndio ikafanyaje? Ikampata. Lakini ukija kiuhalisia, hata kama mtu mpumbavu, risasi ya bahati mbaya inaweza ikapata mtu kiunoni. Na huo mkutano gani ambao ulikuwa unafanywa saa 8 za usiku, na ikiwa ikapigwa risasi mbele ya macho yangu, na kesho maaskari walikuja kwa ajili ya kupeleleza, wakakuta maganda ya risasi pale nyumbani kwangu. Sasa huo mkutano wa CCM ulikuwa unafanyikia wapi ambao wenyewe wanaenda kufanya fujo? Nimekuja hapa, yaani lengo kubwa lililonileta hapa baada ya kusikia kuwa kuna mkutano wa wanawake wa Chadema, nikasema sina sehemu ya kusemea zaidi ya hapa. Na kwa sababu tupo live, naweza nikasema hivi, waliohusika na tukio ni mapolisi, askari magereza, labda ambapo chini ya serikali ya CCM. Hivi Mama Samia angekuwa anafanyiwa hili tukio ni mume wake, ameachia watoto 4, mwingine akiwa kwa umri huu, mwingine ana miaka 15 ndio mtoto wa kwanza, hana kazi yoyote. Mwanaume ndio alikuwa analeta kila kitu, sisi tufanye kila kitu, anasomesha watoto, anafanya maendeleo. Mimi sina kazi ya aina yoyote, sasa nilikuwa namtegemea yeye. Angekuwa ni yeye angefanyaje?
Neema, pole. Pole.
Nataka niongee lingine. Kesi imepelekwa mahakamani, hamna chochote kinachoendelea. Badala yake watu wanajigamba kijijini, watu wanasema kuwa aliyempiga risasi akapandishwa cheo, kana kwamba akawa jambazi.
Dada Neema, pole.
Nisaidie jamani. Nimesema
Naomba Neema, tumesikia. Chama kimekusikia, mwenyekiti amekusikia, baadhi amekusikia. Nitaomba dada Nuru, naomba huu mkutano, hii kanda ifungwe yote, ifunge kabisa. Pesa zote hizi ni za dada Neema.
Kushikwa mkono leo hivi sio mwisho. Naomba.